Huyu dada anaitwa Scarlett, ni mdada fulani hivi ambaye ana pesa sana na anamiliki kampuni yake mwenyewe. Sasa hii siku alikuwa anajiandaandaa ili aende kazini sasa. Sasa akiwa kwenye gari lake na haraka haraka ili awahi kazini, kuna kibajaji fulani hivi akakigonga pale njiani. Kwenye kile kibajaji kuna abiria ambaye alikuwa amebebwa, ni mchizi anaitwa Kemen. Ila dereva kwenye ile bajaji akawasha moto kishenzi, alimtukana mno. Scarlett hakuongea kitu chochote kile, akatoa pesa akamtupia, kisha akasepa. Ana jeuri ya pesa mno huyu dada. Huku upande wa pili tunamwona Kemen yuko na mshikaji fulani hivi anaitwa Ima. Ima ni kaka yake Kemen na Ima ni daktari mkubwa hapa mjini. Ima akamuuliza mdogo wake kwamba vipi, interview ya kazi imeendaje? Hebu usiniulize hayo maswali, unajua kabisa kila interview ambayo naenda kuifanya lazima nikose kazi. Kwa hiyo unaniuliza hapa kunisnitch au? Mchizi anamwambia mdogo wake kwamba usiwe na mawazo hasi, kuwa na mawazo chanya. Naamini ipo siku utapata kazi tu. Hivyo hayo maneno umeshaniambia mara ngapi? Kila siku unaniambia niwaze chanya, niwaze chanya, lakini kazi hawanipi. Kwani ni kitu gani ambacho mimi sina? Kila napoenda kuomba kazi sipati. Mimi nimeshachoka. Kemen akawa na laumu kishenzi, kama vile kaka yake ndiye waga anamnyima hizo kazi. Ila Ima akawa anamwambia kuwa asikate tamaa tu, ipo siku atapata kazi. Huku upande wa pili, hapa ni nyumbani kwa Scarlett. Tunamwona anachukua nguo na kumtupia mshikaji. Sasa iko hivi, Scarlett ni mwanamke ambaye huwa ananunua wanaume ili wamridhishe kimwili. Kwa hiyo huyu ni mshikaji ambaye alikuwa amemnunua hii siku. Baada ya kuridhishwa ikabidi amfukuze nyumbani kwake, hatakaji mazoea nao kabisa. Yaani yeye stimu zikimpanda ndio waga anamuita. Ila baada ya mechi hataki kuzoeana naye kabisa. Huku upande mwingine tunamwona Scarlett yuko ofisini mwake, lakini punde Kemen akatokea, akamuuliza kwamba wewe ndio Kemen Effiong? Ndiyo madam. Wewe ndiye uliyekuja kuomba kazi ya udereva? Ndiyo madam. Umefanya hii kazi ya udereva kwa muda gani? Nafikiri ni kama miaka 7 hivi. Eleweka ni muda gani? Miaka 11. Lakini kwenye CV yako hapa haionyeshi kama ulishawahi kuwa dereva. Kwenye CV hakuna, lakini nilikuwa namuendesha mama yangu, lakini pia nina mshikaji wangu ana gari, kwa hiyo huwa anachukua gari lake na aliendesha endesha. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba nina uzoefu wa kutosha. Scarlett akamwambia kwamba sijaona fomu yako hospitali, kama afya yako ni njema basi kazi umepata. Nashukuru sana madam, nashukuru sana. Alafu madam, nafikiri kama tulishawahi kuonana hivi, kumbukumbu zangu zinaniambia hivyo. Kijana mdogo, hujawahi kukutana na mimi. Toka ofisini kwangu. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data. Kwa matumizi ya internet na bando nafuu, tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye screen yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Huku upande wa pili tunamwona Scarlett yupo na shoga yake. Huyu shoga yake alikuja kumtembelea leo. Sasa huyu shoga yake yeye tayari ameshaolewa. Akawa anamwambia Scarlett kwamba hivi utaolewa lini, lakini wewe utakaa single mpaka lini? Scarlett anamwambia kwamba hebu usiniletee habari za wanaume. Nafikiri unajua kitu ambacho wanaume wameshanifanya huko nyuma. Sitamani tena wanaume mimi. Kwa hiyo huwa ukipata zile hamu, wewe unafanya nini? Scarlett akasema kwamba nikipata hizo hamu najua mwenyewe cha kufanya, nina mbinu zangu mwenyewe. Hajamwambia shoga yake kama waga ananunua wanaume. Kesho yake asubuhi tunamwona mchizi amefika nyumbani kwa Scarlett. Kumbuka kwamba alipata kazi ya kuwa dereva binafsi wa Scarlett. Sasa kuna katoto kamoja hivi kanaitwa Audrey, ambako ni katoto ka Scarlett. Kakatoka nje kakamuuliza kwamba wewe ni nani? Ah, mimi naitwa Kemen, ni dereva mpya wa mama yako. Oh, na unaitwa nani? Naitwa Audrey. Audrey, una jina zuri sana. Begi lako linaonekana zito sana eti. Nikusaidie? Oh, unaonekana binti shupavu sana. Hem, nipe 5 kwanza. Muda huo huo Scarlett naye akatokea, akamwambia kwamba funguo hizi hapa. Tunatakiwa kumpeleka huyu mtoto shuleni, alafu kisha utanipeleka ofisini kwangu. Basi mshikaji akaanza rasmi kazi yake ya udereva. Sasa kama kawaida, kila siku ni lazima Kemen aje nyumbani kwa Scarlett kisha achukue gari na kumwendesha bosi wake. Ila hii siku kulikuwa na mvua kubwa sana, kwa hiyo mshikaji kipindi anakuja akanyeshewa mno na mvua. Alivyofika ikabidi avue shati kwa sababu shati lilikuwa limeloana sana. Sasa kile kitendo cha mchizi kuvua shati kikamvutia sana Scarlett. Scarlett akavutiwa mno na kifua cha mshikaji. Sasa kumbuka kwamba Scarlett waga ananunua wanaume, kwa hiyo akawa anataka amnunue pia na Kemen, ila roho yake ikawa inasita, akawa anajifikiria ataanzaje kumwambia mchizi. Sasa wakati anaendelea kujifikiria, kwa bahati mbaya akadondoka chini na akaumia vibaya mno. Huku sebuleni Kemen akasikia kama mtu analia hivi, hivyo akaja haraka haraka mpaka chumbani kwa Scarlett. Ikabidi mchizi aanze kumkanda mguu sasa. Baada ya hapo, sini inayofuatia tunamwona Kemen anatoka chumbani kwa Scarlett. Inaonekana baada ya kumkanda mguu, alimkanda na sehemu zingine, kwa hiyo washikaji walikinukisha. Leo mchizi akarudi nyumbani na furaha kinoma. Ima akawa anamuuliza, vipi wewe, mbona una vibe mno?
Mchizi akawa anajisifia mno, lakini akumwambia kaka yake kimetokea nini, yeye akamwambia tu kwamba kuna mwanamke amemkula, hakumwambia ni mwanamke yupi. Sasa baada ya kile kitendo, Kemen akafikiri kwamba ameshaingia kwenye mahusiano na Scarlett. Hakujua kama Scarlett waga ana tabia ya kuwachezea wanaume tu, yaani wakishazagamuana hataki story na wewe tena. Kwa hiyo mchizi akawa anamchekea Scarlett, ila Scarlett akamwambia kwamba nyanyuka kwenye kochi langu, alafu tafuta shati jeupe, kuanzia kesho uanze kuvaa sare, uwe kama dereva. Wewe ni dereva wangu tu. Hii kitu ikampiga sana Kemen. Ila mida usiku ilivyofika hivi, Scarlett miemko ikampanda tena, ikabidi ampigie mshikaji Kemen. Sasa akamwambia Kemen, naomba uje nyumbani kwangu. Mchizi akamwambia nije kufanya nini? Scarlett akawa anajiumauma maneno tu pale. Kemen akawa ameshaelewa Scarlett anataka nini, hivyo akamkazia akasema kwamba hawezi kwenda. Kesho yake asubuhi mchizi ameenda kazini, akamwomba msamaha Scarlett kwa kitu ambacho kilitokea jana usiku, ila Scarlett akawa amemnunia tu. Mida jioni hivi, baada ya kumaliza kumwendesha sasa, mchizi akamwambia kwamba nina zawadi yako. Zawadi gani hiyo? Akampatia kiboksi ambacho kilikuwa kina cheni. Kisha akamsogelea, washikaji wakaanza kukisi tena. Kwa mara nyingine wakakinukisha tena hii siku. Sasa baada ya kwenda raundi za kutosha, mchizi akawa anampa maneno matamu huku Scarlett. Akamwambia kwamba nakupenda sana. Scarlett akastuka kinoma. Unanipenda? Scarlett yeye anaamini kwamba yupo na Kemen kwa ajili ya burudani tu na sio mapenzi. Kwa hiyo mchizi alivyoanza kumletea pigo za mapenzi, akammind kinoma, kisha akamfukuza nyumbani kwake. Sasa kesho yake akiwa kwenye mizunguko yao, kuna mwanamke Kemen akakutana naye, wanafahamiana kitambo sana. Huyu mwanamke akaonekana kumchangamkia sana Kemen. Hichi kitu kikawa kinamkera mno Scarlett. Wakiwa kwenye gari wanarudi nyumbani, Scarlett akawa anamfokea mno Kemen. Anamwambia kwamba unapokuwa kwenye majukumu yako ya kikazi, sitaki kuona unaongea na mtu yoyote yule. Kwa hiyo unanifokea? Sio kama nakufokea, lakini mimi ni bosi wako. Kwa hiyo natakiwa ufanye chochote ambacho mimi nataka. Huku upande wa pili tunamwona Scarlett yuko na yule jamaa ambaye huwa anamnunua ili amnyandue. Sasa leo Scarlett alikuwa amemuita mchizi nyumbani kwake, ila Scarlett haonekani kabisa kuwa kwenye mudi, yani hisia zake zimeshahama kabisa. Hisia zake zipo kwa Kenan sasa hivi. Yule mchizi akamaindi kishenzi, akasema kwa hiyo umeniita hapa kufanya nini? Na mara nyingine usiniite tena. Kisha mchizi akasepa. Huku upande mwingine tunamwona Kemen ameenda kukutana na Toyos, yule dada ambaye alikutana naye supermarket. Sasa ukweli ni kwamba huyu mdada waga anamzimikiaga Kemen kwa muda mrefu sana. Hivyo leo akaweka hisia zake wazi kwa mshikaji. Basi mshikaji akamkubalia, wakaingia kwenye mahusiano sasa. Sasa kuna siku Scarlett akawa anamfokea sana Kenan. Mshikaji akashindwa kuvumilia, akamwambia kwamba huwezi kuniendesha namna unavyotaka wewe. Kwa hiyo akazinguana kishenzi hii siku, ambapo Kemen akasema kwamba ameacha kazi, kisha mshikaji akasepa. Huku Scarlett akawa anamkumbuka kichizi mshikaji, ikawa inamuumiza mno. Hivyo akampigia simu akamwambia kwamba anatakiwa arudi kazini mara moja, kisha akamwomba msamaha kwa kile kitu ambacho kilitokea. Mchizi alivyorejea kazini, Scarlett akamwambia kwamba twende tukapate chakula, nimeandaa kwa ajili yetu. Hapana, mimi nitakaa hapa sebuleni nikusubiri tu. Nimekuambia twende, nimeandaa kwa ajili yetu. Basi washikaji wakaenda wakawa wanapata chakula pale. Wakiwa wanapata chakula, mchizi akamuuliza Scarlett kwamba hivi ni kwa nini huna mwanaume mpaka sasa hivi? Scarlett anasema kwamba hataki mwanaume kwenye maisha yake kwa sababu haamini tena wanaume. Mchizi anasema kwamba mimi ni mwanaume mwaminifu sana na nitakuwa bora endapo utanipatia nafasi. Mchizi akawa anamwaga sera zake pale kwa binti. Kemen, sina maana yoyote ya kukuumiza, lakini ukweli ni kwamba sina hisia na wewe. Ni kweli tulikutana kimwili, lakini sina hisia zozote na wewe. Kemen akasema kwamba kwa nini unajiongopea? Kwa sababu nikikuangalia hata machoni kwako naona upendo, najua unanipenda. Kemen, hemu acha kujidanganya bwana. Nimeshakwambia sihitaji mwanaume yoyote yule. Sina hisia na mwanaume mimi. Na nimekupigia kwa sababu nataka uendelee kufanya kazi yako, kwa sababu unafanya kazi vizuri. Sijakuita hapa kwa ajili ya mahusiano. Basi nafikiri kama ndo hivyo, hakuna maana yoyote ya mimi kukaa na wewe hapa. Natangulia kwenye gari bosi. Utanikuta kwenye gari ili nifanye kazi yangu. Kisha mshikaji akasepa. Baada ya mshikaji kuondoka, Scarlett akachukua kile kijiko ambacho Kemen alikuwa anakitumia kwa ajili ya kula. Kesho yake mchizi ameenda kazini, mfanyakazi wa ndani akatoka na barua, akampa Kemen. Akasema kwamba madam amesema nikupatie hii. Ile mchizi kufungua hivi, anakuta ni ujumbe wa kumsimamisha kazi. Akashangaa kishenzi, akawa analaumu sana kufukuzwa kazi bila sababu yoyote ile. Unaambiwa Kemen alifoka sana hii siku. Sasa baada ya Scarlett kuchukua kijiko ambacho Kemen alitumia kwa ajili ya kula, alikipeleka hospitali ili kwenda kufanya vipimo vya DNA. Na majibu yakatoka kwamba Kemen ndiyo baba halisi wa mtoto wake. Sasa ilikuwaje Kemen akawa baba wa mtoto wa Scarlett? Sasa kumbuka kwamba Ima ni daktari mkubwa hapa mjini. Hii siku Kemen alikuwa anapitia pitia laptop ya Ima, ila kuna kitu Kiona pale ndani. Iko hivi, Kemeni aliwahi kutoa mbegu zake ili zikapandikizwa kwa mwanamke mwingine. Kumbuka kwamba mshikaji ni jobless, kwa hiyo alifanya hivyo ili aweze kujipatia pesa. Sasa zile mbegu zikaenda kupelekwa kwa Scarlett, ndipo akaenda kuzaliwa Audrey. Na huu mchongo mzima wa kupandikiza mbegu za Kemen kwa Scarlett alizifanya Dr. Ima. Kwa hiyo Kemen akajua ukweli wote kwamba Audrey ni binti yake. Akamwambia kakake kwamba kwa nini hukuniambia kuhusu hili swala? Ima anasema kuwa hizi ni siri za kidaktari, kwa hiyo nisingeweza kukuambia. Baada ya hapo Kemen akaenda nyumbani kwa Scarlett na akamueleza ukweli wote kwamba ameshagundua Audrey ni binti yake, ila Scarlett hakutaka kumuelewa, akajifanya kama vile haelewi kitu chochote kile, akamtimua mchizi. Sasa shoga yake Scarlett aliyasikia haya yote, hivyo akaingia ndani akawa anaongea na Scarlett, akamuuliza ilitokeaje hii, yaani iliwezekanaje Kemen akawa baba wa mtoto wako? Ndipo Scarlett akaamua kusema ukweli, anasema kwamba baada ya kusalitiwa na maboyfriend zake wengi alijikuta haamini tena mwanaume, kwa hiyo hakutaka kuingia tena kwenye mahusiano. Kwa hiyo ilivyofika kipindi ambacho anatakiwa kuzaa, akaona ni heri apandikize mbegu kuliko kwenda kuzaa na wale wanaume ambao waga anawanunua. Shoga yake akamshauri kwamba itakuwa vyema kama atamruhusu Kemeni awe baba wa mtoto wake, kwa sababu pia mtoto anahitaji haki ya baba. Baada ya hapo ikabidi Scarlett akamweke wazi binti yake, akamwambia Kemeni ndiyo baba yake halisi. Huku Kemeni akazidi kumpigia sana simu Scarlett, ila Scarlett haukoti. Mara nyingine akawa anamfuata mpaka nyumbani kwake, akajitahidi kumshawishi sana mpaka Scarlett akakubali Kemeni awe karibu na Audrey. Baada ya hapo mchizi akawa anakuja mara kwa mara kumuona binti yake. Sasa kumbuka kwamba Scarlett tayari ana hisia na Kemeni, ila anazuga tu kama vile amzingatii mshikaji. Ambapo hii siku ikabidi wawekane wazi, kisha likapigwa busu moja safi pale kuashiria kwamba wameingia kwenye mahusiano. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inaitwa B. Niandikie maoni yako, umeonaje movie? Hii hapa ni High 14 Recap na mimi ni Clever OG. Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data kwa matumizi ya internet na bando nafuu. Tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye screen yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles. Hatuzimi data.